Hai, mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia, sorry, uko buheri wa afya. Nashukuru God kwa kuendelea kukupa uzima, kwa kuendelea kunipa uzima. Ni siku ingine tena tumeweza kukutana, ama umeweza kupata video yangu, unanitazama. Mambo ni kama kawaida, naongelelea kuhusu relationship, love, romance and sex. Unaelewa sex life ama health, unaelewa? So kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama chaneli hii yangu, ninakusihi tafadhali uweze kufinya hayo maandishi yameandikwa subscribe. Yes, subscribe, then press that notification bell, ndio nikiupload another video you be among us the first people to be notified. Ama vipi? Na nikiingia ndani ya topic ya leo, I'm talking about the benefits of having sex in the morning. Faida za kupigana kuni asubuhi mangware. Faida za kupigana kuni majogoo. Saa 11, saa 12, saa 1, saa 2. Mazee, kuni inakuanga tamu sana majogoo. Kuni inakuanga tamu sana very early in the morning. Having sex very early in the morning is the sweetest thing that you can ever do, my brother, my sister. Hey, that is the best thing very early in the morning. Let's talk about the benefits. Let's see what benefits do people get for making love in the morning. Faida ni nini? Jambo la kwanza, when you have sex in the morning, it increases your timing. Ukichapana kuni asubuhi, inakuongezea uwezo wa wewe kuchapa muda mrefu, unaelewa? Inakufanya unaweza kuenda muda mrefu, lakini pia itategemea na mwanaume. Itategemea na mwanaume, sababu asubuhi kunakuwa na kajoto kako juu kwa mwanamke, wewe pia kilele joto ilikuwa ndani ya blanketi. Inakufanya mazee, itategemea na wewe pia. Jambo lingine, improves blood circulation in your body. Inaongeza uwezo wa damu kutembea kwa mwili wako. Ina improve, it improves the blood circulation in your body, kwa brain, wapi. Unacheki asubuhi ukichapa kuni asubuhi mazee, una feel tu mwili, yani una feel blood ina flow kwa mwili vizuri. Raha tu, raha. Jambo la pili, reduces joints pain. Maumivu katika viungo, inapunguza maumivu katika viungo. Na ni kweli, ni kweli. Hebu jaribu kufanya kuchapana kuni asubuhi, alafu feel tu vile mchana wote utakuwa uko tu relaxed. Yale maumivu ambayo ulikuwa umelala nayo ukisikia, hebu chapana kuni asubuhi, usikie tu vile viungo ambavyo ulikuwa una feel vinakuuma, vile zinapotea tu, zina lost. Mambo inakuwa tu iko na raha, utamu. Alafu jambo la nne ni makes your skin have a natural glow. Sasa hii ndio mambo. Hii hapa ndio mahali kuna kuanga na raha. Hapa ndio mahali huwa wanawake wanafaidika sana. Unapata mwanamke ameoleka, hatumii viungo ama vipodozi, lakini unapata mwanamke ana glow tu, yani ana shine tu, anavutia mwanamke ako tu mtamu. Wewe mwanaume unacheki mwanamke, unajua vizuri sana ameoleka, lakini unasema ai, huyu mwanamke naye bana yuavutia, huyu jamaa bana afanya kazi, huyu jamaa yuarembesha bibi yake. Hakuna kumrembesha bwana, ni kuchapwa kuni, ni kuchapwa kuni. Tafuta mwanamke mchapishe kuni, mtengeneze pia akuwe ana glow, ana glow. Hiyo sperms zako ni za muhimu sana kwa mwanamke.
Especially very early in the morning, unamchapa kuni, unamwaga kule ndani. Mwanamke anasikia vizuri, na wewe mwanaume pia wakati una sweat hivyo unafanya unakuwa myang. Jambo lingine ambalo ni jambo la sita, jambo la tano, Your hair looks silky and shiny. Nywele yako inakaa ni kama iko soki, yani inakaa ni kama imekuwa soaked, yani inakaa ile mzito mzito, alafu ina shine, yani inakaa healthy healthy. Nywele yako inakuwa healthy and very strong, alafu ina shine, inakaa ni kama imefanyiwa mambo, lakini ni ile tu natural. Inakaa poa mazee. Kuchapana kuni asubuhi. Asikudanganye mtu bana. Chapana kuni bana, chapana kuni. Jambo lingine ambalo namba sita, boost your immunity system. Your immunity system gets boosted. You boost your immunity system kwa kuchapana kuni asubuhi. Hebu sikia hii benefits bana. Hizi benefits ni mob na ni kitu tu ya almost 30 minutes, lakini hizi ni benefits ambazo unazipata. Twende kwa jambo la saba. You no longer worry about magroin diseases. Hii hata sijui nitakuelezeaje kwa Kiswahili, lakini Google magroin diseases. You don't need to worry about that. Hiyo ni ugonjwa yenye unajiondolea kwa mwili wako kabisa. Alafu jambo la nane, kuwa na furaha almost the whole day. Mwanaume, mwanamke, yani your day will be so beautiful. You will have a lot of smiles. Yani utakuwa unaenjoy siku yako mzima bila kama ulikuwa na hasira, maybe mtu alikukasirisha, lakini ukichapana kuni asubuhi unaamka uko more than happy. You are just happy throughout. Una understand? Alafu jambo lingine, Una reduce depression. Depression, kama ulikuwa na depression you forget about it. Kama ulikuwa na stress you forget about it. Ukichapana kuni asubuhi, mazee, kuna vitu vingi unafaidika. Sikiliza, tuendelea kusikiliza. Ni raha, ni raha. Depression, stress, hasira zote zinaisha. Ndio maana unacheki mwanamke akiamka asubuhi, kama umemchapa kuni asubuhi ama usiku, mwanamke anaamka ako na starehe, ako na raha, anafurahia, anaenjoy. Hiyo kitu inapunguza stress, inapunguza depression, hasira inatoa. Ukiona mwanadada ameamka asubuhi ako na stress, ako na hasira, amekasirika, bro, shika ye mkono vizuri, bembeleza, mumunya, ingiza ye box, weka huko, piga ye kuni, piga ye kuni mzuri mpaka amwage, alafu toka uone vile mwanadada anatoka na smile tu, ana smile ana smile sababu ile game umempatia, ile kitu alikuwa anataka, ulikuwa umemnyima lakini umempea. Mwanadada anaenjoy, anaenjoy, anasikia raha. Anasikia raha sababu ulikuwa umemkazia hii kitu, lakini sasa umempea. Smiles tu, kucheka tu, kuimba tu zake. Anajipa shughuli mazee. Alafu jambo lingine, it will cure your sexually transmitted diseases. Sijui kama ni kweli, sijui. It will cure your sexually transmitted diseases. Kwa mfano, maybe UTI. UTI I believe inaweza ikatibu sababu wakati unachapana kuni, mwanamke maybe alikuwa na infection, alafu ukichapana kuni ukuenda ukojoe immediately. Ukienda kukojoa immediately that morning, unajua asubuhi watu wengi huenda kukojoa. So ukichapana kuni uende ukojoe, ina reduce chances za wewe kupata hiyo infection because ile uchafu yote usiku mzima umeenda umemwaga, plus hiyo uchafu yenye maybe unaweza kuwa umeinhale kutoka kwa mwanamke. Umeunderstand? Alafu jambo la mwisho, you burn 300 calories in an hour.
You burn 300 calories in an hour, which reduces your chances of you getting diabetes. Reduces the chances of you getting diabetes. Mazee, I believe umeweza kujifunza maneno mawili matatu kutoka kwa haya mambo ambayo nimezungumzia.